Andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae, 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 e Bwana wa mkutano andae. Andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae, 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 e Bwana wa mkutano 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 andae, Bwana wa mkutano andae, e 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 Bwana mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano, haleluya, andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae, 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 e Bwana wa mkutano andae, e Bwana wa mkutano andae. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tayari tunamwita Bwana wa mkutano andae, na ninaamini yupo mahali hapa. Ukiamini utamuona Bwana anatenda. Amen, amena. Tutakwenda kusimama sote tuanze ibada yetu kwa maombi. Ndiyo Bwana mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Baba, tunakuja tena mbele zako, taifa lako, watu wa milki yako uliotupenda Bwana, ukatutoa kati ya wengine na kutufanya sisi tuwe taifa teule, ili Bwana tupate kukutukuza na kukuabudu. Tayari Bwana tumekuja tena mbele zako mchana wa leo. Baba yetu, tunaomba tena Mungu wetu, kama ilivyo agano lako na agizo kwetu Bwana, ukasema tutakapokusanyika we Mungu utakuwa pamoja na sisi, nasi twakuhitaji Bwana mchana wa leo, uonekane tena katika hema lako Bwana, uwe pamoja na sisi, ukubali e Mungu wa mbinguni kuanza pamoja na sisi kama vile mwanzilishaji wa mambo yote. Tunakuhitaji e Mungu wetu, ujitukuze hata kwenye vipindi vyote kama ulivyokuwa Mungu pamoja na wanadamu. Yesu wetu, tunakuhitaji hata tutakapofika ukingoni, malize pamoja na sisi, kwa maana ni wewe Bwana uliye mwanzo na mwisho. Asante Baba yetu, twajua neema yako ni kubwa kwetu. Bwana, umetenda mengi zaidi ya yale hatutaweza Bwana kutafakari. Ndio sababu tunasema asante kwa wiki nzima ambayo umetulinda e Mungu na kutuwezesha tena tuweze kuingia patakatifu patakatifu pako Bwana.
Acha sifa, utukufu, heshima vikurudilie wewe, maana wastahili Mungu wetu. Tazama e Mungu wa mbinguni, bila kusahau ndugu zetu bado wangali njiani. Bwana, tunawaacha ndani ya vitanga mikono yako, walinde e Bwana, waongoze katika amani na salama hadi watakapofika katika hema lako, nasi tutalitukuza tena jina lako Bwana. Asante Mtakatifu, kwa kuwa wasikia maombi yetu na utaenda kutenda zaidi ya haya. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba, amen. Ndiyo, walio na vitabu vya Kiswahili tutafungua namba ya 110, nyimbo ambayo itatuongoza kusoma Zaburi na kuelekea kwenye maombi ya msamaha. Mwamba uliopasuka ndani ndani yako nijifiche, maji maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu naomba, iwe dawa ya kuponya roho yangu naomba, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kuna kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na unashika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nitatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu. Amena. Taenda kusoma Zaburi ya 119 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 8. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiiwo shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru Mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikiyaangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Amen. Naenda kuomba. Ndiyo, e Mungu, tumekuja tena mbele zako e Bwana. Umesema heri wale waendao katika kweli, katika njia za ukamilifu. Baba, hiyo ndiyo haki yetu mbele zako. Lakini tazama Bwana, wakati mwingine twakosea, twaenda katika njia zisizokupendeza, twaenda katika mambo yasiyokuwa haki mbele zako Bwana. Nasi tunakuja mbele zako kama lisemavyo neno lako, eti utakapokiri na kutubu makosa na dhambi zetu, Bwana, tutapata kusamehewa. Ndiyo sababu twaleta dhambi zetu kwako, twaleta makosa yetu, maovu yetu, twayaleta kwako Bwana. Peke yako Mungu unayejaa wingi wa rehema na fadhili, Bwana upate kutusamehe, Bwana upate kutuhurumia, Bwana upate tena kututengeneza, Bwana upate Yesu Kristo kutakasa maisha yetu. Ondoa Bwana kila mawa yote ambaye yanaweza sababisha mchana wa leo Bwana tusione tena utukufu wako. Tunaomba Bwana ututakase kwa ile damu ya mwana-kondoo ambayo inanena mema, ambayo inaleta uzima, ambayo inaponya. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambayo imemwagika kuwa fidia msalabani, ili tuone tena uzima. Hiyo damu tunalika Bwana. Tazama Baba yetu, tunapotenda dhambi na makosa twahukumiwa, twaandikwa Bwana kwenye kitabu cha hukumu. Tunaomba Yesu, kwa damu yako tufute tena kwenye kile kitabu, bali tuandikwe Bwana kwenye kile kitabu cha uzima. Yesu wetu, damu yako Bwana ishuke tena na kusafisha kila umoja, kama vile ulivyosema na Salomoni, ukasema watakaoingia katika hema lako Bwana utawasamehe na utawaponya na utawabariki. Nasi twaja mbele zako e Mungu, utuponye na hivyo vidonda vya mazambi yetu, hivyo vidonda vya makosa, hivyo vidonda vya maovu. Bwana utuponye, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana utuponye tena kwa damu ya Yesu Kristo, tupate kutakasika na kutendewa mema. Kwa damu ya Yesu tukubalike Bwana, tupate kibali machoni pako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu twaomba, amen.
Amen.
Amena. Amen.
Amena.
Ndiyo, naomba leo tuwe mashujaa. Unajua Israeli walipokuwa Misri, walipopitia mateso, walitamani wamuone Mungu. Na yeye Mungu akasema, nami nasikia, ninakuja kwenu. Na Mungu alipokuja kwao, walipofikia tena kwenye shida, walisahau kwamba wako na Mungu. Lakini ampenda Mungu. Hata kama mazingira yetu yanaweza haribika namna gani, yeye anabaki kuwa Mungu. Akamwambia Musa, kwa nini munililie? Musa, kwa nini munililie? Waambie waendelee. Amen, amen. Bwana anahitaji tuendelee leo. Haijalishi mazingira gani tuko ndani. Lakini sikia tena neno la faraja. Bwana alipoambia waendelee, waliendelea kuona magumu yanazidi kabisa. Majeshi yanawafuata nyuma, wanasema Musa tunaangamia, Musa tunaangamia. Lakini Musa akawaambia, nyamazeni, mkae kimya, leo hii mtaona mkono wa Bwana. Amen, amen. Amen. Leo hii, hapana kesho. Leo hii mtaona mkono wa Bwana. Alafu walipokuwa kwenye bahari, Bwana amemwambia Musa, una nini? Amena.
Musa akasema nina fimbo. Bwana akamwambia nyosha. Aliponyosha bahari ikapasuka. Alafu wakapita. Walipofika ngambo ya bahari, Miriamu na wengine wakafanya nini? Wakaimba wimbo wa Musa. Nahitaji leo tuimbe wimbo wa Musa na ule wimbo wa mwana kondoo. Sema amen. Sema amen kubwa. Kwa hiyo tunakwenda karibisha wana sifa na maabudu waweze kutuongoza kwenye nyimbo za vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Walio na vitabu tutaimba namba ya 158, na tutakapomaliza hiyo tutaimba namba 44. Heri mtu anaye amini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Asifiwe, asifiwe.
Wa ahadi. Amen. Usiwe kama wale wanasema ukikufa na vyako vinaisha, haviyaisha, vinaendelea. Amen, amen. Tutarisi ufalme wa ahadi. Ni wakati gani? Baada ya kufa, si vile? Kumbe uzima upo. Amen. Ndiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusalimiana vile vile na wa kufahamiana. Acha nimpe nafasi mchungaji Innocent ili aweze kuchukua nafasi hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Naona leo ni kama mko na baridi.
Ndabona uyu munsi umenga mufise imbeho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika tayari mbele za Bwana.
Tuza twashitse imbere y'Imana.
Na hii ni muda wa kupokea wageni. Tuna wageni katikati yetu.
Ni umwanya wo kwakira abashitsi, hariho umushitsi hagati yacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mwenyiko pembeni yako, kama ni mgeni mwambie, nasema asimame tumkaribishe.
Raba uri hambavu yawe ko ari umushitsi, nimubona ari umugeni umubwire ahagarare tumwakire.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taomba vijana wetu wawili wasimame watetee kanisa.
Turasaba ubwo abo imisore yacu babiri bahaguruke, Jackie na Francois.
Sijui jina ni Aki Joaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wetu tulikuwa na wamisi, ilikuwa ni siku mingi hatuwaone.
Twari tubakumbuye, hari haciye igihe kirekire tutababona.
Haleluya.
Amen.
Basi na nyinyi wote tunawakaribisha tena katika siku ya leo, na tunasema Mungu awabariki.
Mwese turabaha ikaze imbere Imana ibahezagire.
Amen. Mungu awabariki.
Amen. Imana ibahezagire.
Simame, tusimame tumwimbie Bwana.
Duhaguruke, duhaguruke duhimbaze Imana yacu.
Leo ni siku ya kuimba.
Uyu ni umunsi wo guhimbaza Imana.
Nataka tuimbe wimbo wa Musa
Ngoma turirimbe indirimbo ya Musa
na wimbo wa mwana kondoo.
n'indirimbo
Nyimbo hizo zinamaanisha kwamba ni furaha yetu tunazirisha mbele za Mungu.
izo ndirimbo bisobanura yuko hari umunezero twari imbere y'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Basi kama ufurahi tutakushakia.
Nimba tubona ata munezero ufise
Amen, amen. Tusimame tumwimbie.
duhaguruke duhimbaze Imana yacu.
Iyo niyo mana yanjye yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanjye.
Itwa niyemuka, hiyo niyo maana yanje. Itwa niyemuka, hiyo niyo maana yanje.
Yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanjye yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanjye.
Itwa niyemuka, hiyo niyo maana yanje. Itwa niyemuka, hiyo niyo maana
Yitwa Ntihemuka, iyo niyo mana yanjye.
Fungua kinywa chako tumwabudu Mungu. Fungua kinywa chako tumwabudu Mungu. Kuna waliotamani waione siku ya leo, lakini hawako tena. Ukiwa uko mzima, simama tumwabudu Mungu. Anastahili, anastahili, anastahili. Hakuna Mungu aliye kama na yeye, hakuna mwingine aliye kama na yeye. Yeye ni Mungu aliyeko, aliyeko, atakayekuwepo milele na milele. Alfa tena ni Omega. Ni Mungu wa kuabudiwa, ni Mungu wa kupewa sifa. Simama tumwabudu Mungu, simama tumwabudu Mungu. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Hakuna aliye kama na wewe, hakuna, hakuna. Wewe nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni kama wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani mwenye nguvu na mwenye uwezo kama na wewe, unayekesha usiku na mchana juu ya taifa lako? Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ni wangapi tulizaliwa nao leo hawako? Ni wangapi tulizaliwa nao leo hawako? Unastahili kuabudiwa, unastahili. Ni mbali tunakotoka Mfalme, umetupangusa machozi, umetutoa ndani ya mavumbi, umetuikalisha na wafalme. Ni nani aliye kama na wewe? Ni nani mwenye nguvu na mwenye uwezo kama na wewe? Unastahili, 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 unastahili. Tuko na lala, tunalamuka. Neema na rehema kutoka kwako Bwana, tuko na lala, tunalamuka. Neema na rehema kutoka kwako Bwana, unastahili, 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 unastahili. Ni vita vingi umetupigania, ni magonjwa mengi umetuepushia. Bwana, tunasema upewe sifa. Bwana, tunasema uinuliwe. Bwana, tunasema uinuliwe. Tunasema uinuliwe. Tunasema uinuliwe. Tunasema upewe sifa. Tunasema upewe sifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu na uwezo kutoka kwako, achilia nguvu na uwezo kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Achilia nguvu na uwezo kutoka kwako, achilia moto wa mbingu, mfalme wa amani, achilia moto wa mbingu katika jina la Yesu. Mamlaka na uwezo inayotoka kwako, achilia nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Mamlaka na uwezo inayovunja mikoshi, inayovunja laana katika jina la Yesu. Tunasimama ndani ya mamlaka haya, tunaanza kuvunja kila kazi zote za ule adui katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mamlaka ya kutoka kuzimu tunaikanyaga katika jina la Yesu. Nguvu za mairizi tunazikanyaga katika jina la Yesu. Kila mikataba ilifanyiwaka ndani ya maisha yetu tunaivunja katika jina la Yesu. Kila minyororo ilikuwa inawafunga wengi tunaanza kuvunja katika jina la Yesu. Kila milango ilikuwa ilifungiwaka na wachawi wakasema hatutaendelea, yote tunabomoa katika jina la Yesu. Kila magonjwa yote Jina la Yesu. Kila magonjwa yote ya kupandikizwa na ule adui, yote tunayavunja katika jina la Yesu. Tunavunja katika jina la Yesu. Tunavunja katika jina la Yesu. Tunavunja katika jina la Yesu. Asante wa rehema, asante Mungu wetu, maana uko pamoja nasi. Hakuna Mungu aliye kama na wewe, hakuna mwenye nguvu kama na wewe, hakuna mwenye mamlaka kama na wewe. Ni nani aliye kama na wewe? Unastahili tena unaenea. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu unayestahili sifa na heshima zote. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Danieli, katika tundo la simba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako katika jina la Yesu. Mungu wa mwanamke aliyekuwa akivuja damu miaka 12, alipogusa vazi lako damu ikakauka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tembea katika kusanyiko hii, Bwana tembea katika watu wako, Bwana tembea na kugusa watu wako. Maana mwenyewe umesema nisipowatendea miujiza watasadiki namna gani? Acha wauone mkono wako, acha wazione nguvu zako. Waliokuwa wamekata matumaini kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya mashida mbalimbali, kwa ajili ya vita mbalimbali, katika jina la Yesu watoke hapa na matumaini, watoke hapa na ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Farao aliwaza amewaangamiza wana wa Israeli, lakini Bwana ulikuwa pamoja nao. Bahari nyekundu liruka mbele zao, walipata njia ya kuvuka. Waliokuwa wamekosa mahali pa kuenda, Bwana wafungulie tena njia katika jina la Yesu. Wenye waliwekewaka mipaka muafya yao, Bwana mipaka hiyo tunaiondoa. Wenye waliwekewaka mipaka muuchumi wao, mipaka hiyo tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wenye waliwekewaka mipaka mundoa zao, mipaka hiyo tunaiondoa. Wenye waliwekewaka mipaka ya kutolewa, mipaka hiyo tunaiondoa. Hiyo mikoshi tunavunja, hizo laana tunavunja, maneno yenye yalisemewaka tunayavunja, mikataba iliwekewaka juu ya maisha yako tunavunja katika jina la Yesu. Kila madhabahu waliinua, kila sakrifisi zilitolewa ya kusema kwenye mtakuwaka na olewa, hata ukiolewa usikalake mwele mwenyewe, yote tunavunja, yote tunaangamiza, yote tunateketeza. Wenye walisema hamutaendelea kimaisha, tunavunja hii mikataba, tunayavunja ya maneno katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wenye walisema hamutapataka furaha, furaha ya Bwana inakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu unayestahili sifa na heshima. Asante maana ukunatenda, asante maana ukunatembea, unatembea ndani ya nyumba ya mjakazi wako Sisiri. Yesu, muguse mahali aliko. Tunaalika moto ndani ya nyumba hii, tunaalika moto ndani ya nyumba hii, mahali aliko Bwana unamuona. Katika jina la Yesu tunaivunja kila mikataba, tunaivunja kila mikataba, tunaivunja kila mikataba, tunayavunja maneno yenye yalisemewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno yenye inafuata maisha walio wengi katika jina la Yesu, maana imeandikwa, na kila ulimi utainuka kunena mabaya, hautafanikiwa juu ya maisha yako. Tunavunja katika jina la Yesu, tunavunja katika jina la Yesu, maana imeandikwa, hata wataipanga mipango mibaya juu yako, ile mipango haitafanikiwa. Mipango yote waliipangaka juu ya maisha yako tunaivunja katika jina la Yesu.
Tunaiharibu katika jina la Yesu. Bwana, shindana na wanaoshindana nasi, Bwana, pigana na wanaopigana nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali majina yako yaliandikiwaka katika ulimwengu wa giza, tunaifuta huko katika jina la Yesu. Failo yote waliandikaka juu yako huko kwa shetani, tunaipasua, tunaivunja, tunaichoma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mahali kote nafsi yako ilishikiliwako, tunaitoa ndani ya mikono ya wachawi, tunaitoa ndani ya mikono ya wachawi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nani aliye kama na wewe Bwana? Unastahili tena na unaenea. Hakuna mwenye nguvu kama na wewe, hakuna mwenye uwezo kama na wewe, hakuna mwenye mamlaka kama na wewe. Ukisema ndio, hakuna mwenye anasema kataa. Ukiinua, hakuna mwenye anashushaka. Ukibariki, hakuna wa kulaani. Ukiponya, hakuna wa kuzuia. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa miujiza. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu unayestahili sifa na heshima zote. Asante maana ukunatenda, asante maana ukunajitukuza. Katika jina la Yesu Kristo, kumbuka nchi zetu zilizo katika vita. Bwana, leta amani katika nchi hizo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umesema usiku umeendelea na asubuhi ni karibu. Kunakuwa kilio katika usiku, lakini kunakuwa kucheka katika asubuhi. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako. Waliona vita katika kazi zao, Bwana wapokee amani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopiganishiwa na wakubwa wa ndani ya kazi, katika jina la Yesu wapokee kibali ndani ya kazi hizo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaofuatiliwa na hewa za mauti tunazivunja katika jina la Yesu. Wanaofuatiliwa na pepo za maksida katika jina la Yesu, wakiwa ndani ya mabarabara, kuna hofu kubwa hiki inawafikia katika jina la Yesu. Hofu hii tunaivunja, hofu hii tunaiangamiza, giza hili tunaliondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, hakuna Mungu kama na wewe. Unastahili tena na unaenea. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine ila wewe tu Bwana.
Nawe ni wowe gusa Mwami.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, nafika muda wa kushukuru Mungu.
Tugeze mu mwanya w'amashimwe wo gushima Imana.
Kwa hiyo tutaenda kukaribisha band kwaya ili waweze kushukuru Mungu.
Turahaye ikaze bene kwaye bashima Imana.
Karibu.
Kaze.
No Band.
Duhagarara ngaha cyane cyane ngira mpe mic perezida wacu kwanza.
Sana sana ndaweza penda nikaribisha presida wetu.
Aje ngaha imbere kwanza.
Eo.
Hallelujah.
Amen.
Hello, hello.
Jambo.
Murakomeye.
Muko sawa?
Muko bien? Yeah, so today we're here as Ufunuo Band.
Leo tuko hapa South Ufunuo Band.
Yesterday we had a great day.
Jana tulikuwa na siku njema.
We had a big, big activity.
Tulikuwa na mvuma ya mkubwa sana.
It was great.
Vilikuwa vizuri.
So like they said, if you weren't here yesterday,
Kisa anasema kama ukukua ulipitwa.
you missed out.
Ulipitwa.
You all missed out.
Mulipitwa.
You all were busy, but you all were at work, yeah, home, doing nothing.
Ndio mlikuwa busy. Mlikuwa mkazi, nyumba, mfanye kazi.
But yeah, we had a great day.
Lakini tulikuwa na siku njema.
It's on YouTube.
Iko vitafika ku YouTube.
Alex Bukuru, and you see everything.
Kaka Bukuru atavipost, utaviona vyote.
Yeah, so we're here today to just thank everyone.
Tuko hapa kumshukuru kila mtu,
For the people who donated, contributed, for the people who cooked, for our mothers.
kwa wale ambao walitusaidia, kwa wale ambao walipika. Tunawashukuru mama zetu
I heard rice, sambusa, there was tea,
wenye walitengeneza sambusa, wali,
we had nyama
tulikuwa na nyama,
with soup, it was good. But yeah, and then we had, great feedback from people.
na tulisikia habari njema kutoka kwa watu.
They said the food was great.
Walisema chakula ilikuwa butamu na walipenda.
They loved it. So yeah, anyways, yesterday,
Jana
it was great. Everybody left happy.
watu wote walienda na wanafurahi, vya mingi vilipitikana,
A lot of things happened. And we're more than grateful
na tunashukuru sana kwa yote.
for everything. So yeah, we just want to take this time and just, thank you guys. And
Tunapenda tukamate muda kuwashukuru.
we pray that next time, if either it's here or somewhere else,
Tunasema kwamba kama vitakuwa tena hapo wala nafasi nyingine,
that you all can also contribute to help us out
na mwe mtaza tusaidia
and also motivate the younger ones
pia, musaidie wale wadogo,
and also provide us with transportation so that we may get to wherever that event is.
musaidie na nafasi ya kufika juu tuende hapo kwenye vingine vitakuwa.
And we also ask for permission in advance so that the other ones can go too.
Na tunabalomba permission na ni ruhusa mbele ya wakati.
Yeah, so thank you for everything. Thank you to our pastors, our mwalimu,
Asante kwa yote. Nashukuru pastor wetu na mwalimu
that were also there to support us with funds, with just
walitusaidia pesa na kutuhimiza
motivation. And also just they pushed us, because without them, we wouldn't have done it.
na walitusukuma juu bila hawa tungeweza.
And also the band,
Na bandi yote mzima
we were stressing just having to plan this thing. It was fast.
tulikuwa tulikuwa stress juu ya vitu vyote.
It was something that was planned in like less than a month.
Ni kitu kia tulitayarisha kitu kia mwezi mmoja,
But yeah, people were surprised that we were able to pull it off.
lakini vilikuwa vitu vya kushangaza kuona jinsi vilipitikana.
And me, I just want to thank everyone for that.
Mie kibinafsi napenda kushukuru kila mmoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. I'll pass it to the vice president so he can say something small.
Hallelujah. He already said everything, so
Aisha sema vitu vyote.
I just already say thank you guys.
Asante sana.
We appreciate each and every one of you guys.
Tunawashukuru.
And that's it for me.
Bwana Yesu asifiwe. Bagisi walisema tunawashukuru kwa kutusaidia.
As they said, we thank you for helping us.
Pia kwa yote tunamshukuru Mungu
And with everything, we thank God,
juu tuliona mkono wake jana.
because we saw his hand yesterday.
Sie peke tulikuwa tunajiwazia kama tutaweza,
Just ourselves, we thought we couldn't do this.
lakini Mungu kweli alileta ule uamsho kati yetu.
But God really brought that revival amidst us.
Ndio maana tunamshukuru na tunamuomba atusaidie tusonge mbele tusirudi nyuma.
And that's why we thank him. And we ask him to help us go forward so we don't go backwards.
Na vijana wote wa Richmond,
And all the youth in Richmond, the youth in the church, we thank you all for helping us.
vijana wa mkanisa wote tunawashukuru kwa kutusaidia. Pia tunawakaribisha Mfunuo Band.
And we welcome you again in Ufunuo Band.
Juu sio tu bandi ya kanisa,
It's not just a church band.
Mpende ya wote.
lakini tutakuwa tunaenda nafasi tofauti.
We'll be going or traveling to other churches.
Ndio maana tunawakaribisha mkiwa tunatangaza injili ya Mungu pamoja.
That's why we're welcoming you so we can love.
Amen.
Amena.
All right, that was all. Thank you for everything.
Hayo ndio yote, tunawashukuru kwa yote.
And have a great service.
Amena.